Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi bora kabisa, vipindi vya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Leo ni siku nyingine tena tunakutana nawe hapa hapa katika studio bora kabisa, na lengo ni kujuzana yale yaliyokuwa mazuri na makubwa ambayo yanakwenda kujiri masiku machache kutoka sasa, na haswa tarehe 20 ya mwezi huu wa 11 ni siku ambayo itakwenda kufanyika ile dua kubwa kabisa na dua adhimu kabisa, dua ya Saiful Qati ambayo bila shaka itakuwa na mambo makubwa kabisa ya tajiri ndani ya siku hiyo. Na kabla ya kwenda kuiangalia hayo, ni muda maalum kwa ajili ya kupeleka salamu kwa sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha leo na jambo special kabisa lipo kwa ajili yako wewe ambaye unatufuatilia muda huu. Bila shaka ni muda kwa ajili ya salamu. Sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na haswa ukizingatia tuna neema ya mvua, basi kheri juu ya kheri, alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu ambao uko sasa uungana nasi moja kwa moja katika kipindi chako bora kabisa, Sayyidina Doktor Sheikh Yusuf Diwan yuko safi, yuko na afya tele kabisa, kwa lengo la kutujuza katika yale ambayo yanayoendelea, na hususani ni jambo kubwa kabisa la dua ya Saiful Qati. Kwa wewe ambaye umetufuatilia katika vipindi vyetu vilivyopita na haujapata fursa ya kujisajili pamoja nasi, basi tupigie kwa namba unazoziona hapa ili upewe utaratibu wa namna gani ya kuweza kujisajili, nawe uwe ni miongoni mwa wale watu 41 ambao wanaotakao kushiriki nasi moja kwa moja katika dua hii ya Saiful Qati, dua ambayo haina namna yoyote ya kumwokoa adui pande yoyote ambapo alipo, iwe majumbani, iwe kazini, iwe katika biashara zako, iwe mahala popote, iwe katika maradhi ambayo unafanyia maradhi na maadui, basi bila shaka dua hii ya Saiful Qati haina fursa kabisa ya kumwacha adui. Kubwa zaidi ni wewe tu kujisajili pamoja nasi ili kupata taratibu uliokuwa bora biidhnillah. Hapa tupo na Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Sayyidina Dr.
Yalla yalla,
Sheikh Yusuf Diwan, yalla, tumeona katika vipindi vyetu vilivyopita namna ambavyo dua hii ya Saiful Qati ilivyo ni mashuhuri kunako kupambana na maadui mbalimbali.
sahih. Sahih.
Leo nalo swali, tumeona namna ambavyo dua hii ya Saiful Qati ilivyo na uwezo mkubwa kabisa wa kushambulia na kukatakata maadui.
Naam. Naam.
Tunaomba kujua, je, dua hii ya Saiful Qati ina faida za namna gani hasa katika kushambulia maadui?
Sahih. Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tuna maneno tunasema, i'lam ya akhi, fahamu ewe ndugu yangu, anna duaa as-sayfiyya min a'dhami al-ad'iya, ya kwamba hii dua ambayo ni saiful qati'i, kwa maana upanga wenye kukata na kushambulia kila palipo na adui, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, min a'dhamil ad'iya, ni katika dua zilizo adhim sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Bal huwa ashhurul ad'iya, bali sio kuwa dua adhim tu peke yake, Ni dua mashuhuri katika dua zilizo mashuhuri ala al-itlaq, kwa kupiga katika nyanja na sehemu mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na maradhi, lau itafanyika dua usaifia, basi wewe inakwenda kupiga pale pale kwenye maradhi na kuyateketeza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukiwa na mikwamo ya kimaisha, dua usaifia inakwenda kupiga pale pale katika sehemu ya mikwamo ile ya kimaisha na kutatua zile shida zote ambazo ndiyo vyanzo vya kukufanya wewe kufeli katika kuyaendea yale ambayo yanayokusudiwa. Ndio maana tukasema bal huwa ashhuri bil ad'iyati ala al-itlaq, bal kadhalika dua hii ni mashuhuri sana tena kwa nyanja mbalimbali katika kupiga zile sehemu zenye madhara ili kuondosha madhara na kukuacha wewe ukiwa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Walahu alfawaidu walfadail. Kwa hali hiyo dua ya Saiful Qati'i ina faida nyingi na ina fadhila za aina nyingi, fadhila ambazo sisi tunatambua kidogo tu. La ya'lamuhu bihaqiqatihi illa Allah, hakuna anayeweza kufahamu vizuri kwa uhakika na uhalisia wa asilimia kadhaa 100 na zaidi katika ziliomo katika dua Saifil Qati illa ni mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Wa huwa adhimu linnusrati ala al-a'dai wa lilhifdhi min albalaya, nayo ni dua mujarabu sana kwa ajili ya kuhakikisha inatoa nusra kwa wale watu ambao wenye kuleta uadui kwako. Hii ni nusra, hii ni madhubuti, hili ni shambulizi adhim kabisa kwa adui. Bila shaka adui anakwenda ukipata cha mtema kuni, walilhifdhi min albalaya, lakini ni kinga kutokana na aina za mabalaa. Haya ni katika majambo ambayo nimekwenda kidogo kujibu swali lako. Nitakwenda kuingia katika fawaida kwa ufasaha biidhnillahi alkarim.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, umesikia kwa ufupi kabisa faida ambazo zimetajwa, na hii zimetajwa kwa juu juu. Maana yake unaona kabisa kwamba dua hii ya Saiful Qati'i namna ilivyo ina uwezo mzuri sana wa kumshambulia adui mahala popote alipo. Lakini pia haitoshi kushambulia adui tu, lakini pia dua hii ya Saiful Qati'i ni kinga kwa maana ya dhidi ya vita na mapambano anayoweza kuletea adui yako. Sasa tunakwenda sasa kuangalia ndani kabisa kunako faida nyingi na zenye madhubuti kabisa ambazo zinapatikana ndani ya dua hii ya Saiful Qati. Kubwa zaidi, wewe ambaye unatufuatilia muda huu na haujapata fursa ya kujisajili katika wale watu 41, tunakwambia orodha inakimbia kweli kweli. Maana yake hesabu iliyobaki ni chache mno kiasi ambacho watu tunahofia baadhi ya watu wanaweza kukosa nafasi hii. Wewe tuwasiliana nasi kwa namba unazoziona hapa ili tukupe utaratibu wa namna gani sasa ya wewe kuweza kujisajili pamoja nasi ili ufikie kuwemo ndani ya orodha ya wale watu 41 na mambo yanaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Sasa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, yalla, tumeona hizi faida chache na hasa juu juu.
Yalla yalla.
Je, hizo faida ambazo ni madhubuti ni aina gani ya faida hizo?
Tunasema man daa bihi ala dhalimin halaka biidhnillahi taala, yoyote yule ambaye atakayefanya dua hii ya Saiful Qati'i kwa taratibu na zile njia zake ambazo inatakiwa watu wapite katika njia hizo.
Naam. Naam.
Kama kuna mtu yeye ni dhalim, amekudhulumu mke au amekudhulumu mume au amekudhulumu mali, chochote alichokudhulumu, basi tunasema man daa bihi, yoyote yule ambaye atakayeomba kwa dua hii ala dhalimin, kwa mtu ambaye ana sifa ya kumdhulumu, halaka, Basi huyo dhalim ana mambo mawili mpaka matatu yanaweza kumfika. Jambo la kwanza, atafililia mbali, atakufa, ndo maana yake. Unajua kuna wakati kuna baadhi ya watu ili wewe ubaki kuwa salama inabidi yeye afe. Yani hiyo iko hivyo. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan. Kuna baadhi ya watu ambao ili wewe ubaki salama ni yeye awe hayupo duniani, wewe ndio utabaki salama na matendo yako yatakwenda vizuri. Sasa kama kuna mtu anakushambulia katika sehemu yako ya kazi, familia yako anaiharibu katika utaratibu wa namna hii, anakudhulumu kila kukicha, kwa nini asiende kupumzika huko ili wewe ubaki salama? Kwa hiyo atakayepita katika dua hii kumwombea dhalim, halaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, dhalim atakufa kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni la kwanza. Lakini jambo la pili, atakayemwombea dua hii kwa mtu aliyodhalim, radda haqqaka ilaika, atakurejeshea haki yako katika mikono yako. Iwe anataka atafanya hivyo, iwe hataki, lazima arejeshe haki yako katika mikono yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na huyu ni yule dhalimu ambaye anacho, lakini katika kuwa nacho ila anakuwa anakupiga tarehe tu, nitakupa siku fulani, nitakupa siku fulani, nitakupa siku fulani, alafu hakupi. Huyu tawan wa karaha, akitaka asitake, lazima atatoa haki yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la tatu, iwapo huyu dhalim ambaye wewe umemtaja katika dua ukasema ya Rabbi, huyu ni dhalim ambaye anayenidhulumu, lakini sasa hivi hana cha kuweza kukulipa mathalan, atakuja kwako na kukuomba radhi, naomba unisamehe ndugu yangu, wewe najua unanidai na haki yako nilikudhulumu, lakini kwa sasa sina uwezo hata kuweza kuirejesha, naomba msamaha wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huu ni ushindi mkubwa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yoyote yule ambaye ni dhalim, bila shaka tutarajie mambo matatu: imma afe au arudishe alichochukua, au aje aombe msamaha kwa yule ambaye aliyemdhulumu. Hii ni dua Saifi al-Qati'i biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunakuambia wewe ndugu yangu hapo ulipojisajili haraka, nafasi zimebakia chache kabisa, ili nawe uingie katika orodha ya watu 41, na dua inakwenda kufanyika mnamo tarehe 20, zimebaki siku tatu tu insha Allah. Siku ya nne ndio ile siku yenyewe ya tukio biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fanya haraka mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Wa ala anwa'i almasaibi wan-nuwab, lakini kadhalika dua Saifi al-Qati'i huwa inakwenda kupiga katika zile masaib. Masaib manake ni misiba mbalimbali, kwa maana matatizo mbalimbali. Kama we ni mfanyabiashara lakini kuna mtu kazi yake ni kuhakikisha biashara zako haziendi, basi hii inakwenda kupiga katika yale mafundo yale yaliyofungwa, ili kadhalika kukatakata hiyo hali na kufanya biashara zako sasa ziende vizuri biidhnillah. Ndio anwai almasaibi, yani aina ya mashaka. Lakini ikiwa wewe ni mwanandoa, lakini ndoa yako inalega na inayumba sana, kwa sababu yupo mtu au watu ambao ndio wanaochezesha mchezo huo, basi Saiful Qati inakwenda kupiga pale pale katika masaib kwa lengo la kuhakikisha kabisa inaondosha vile vifungo ambavyo bila shaka vitaiacha ndoa yako ikiwa na amani, ndoa yako ikiwa na furaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kama wewe utakuwa una kesi mahakamani na kesi hiyo unaiona sasa hapa ilipokaa mimi stoboi, basi bila shaka hii Saiful Qati ni mujarrab, ndio nawaibi wal masaibi, hiyo inakwenda kupiga pale pale na inshallah na kuondosha vikwazo ambavyo vitakavyokuweka wewe kuwa miongoni mwa wale waliohukumiwa kwenda jela na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndo Saiful Qati biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapa akasema mmoja miongoni mwa mabwana wakubwa ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirra. Bwana mkubwa huyu anatoa indhar, anasema wahdharu an la tad'u bihi illa ala dhalimin anidin, chukueni tahadhari enyi ndugu zangu, an ya kwamba la tad'u bihi, musitumie dua ya Saiful Qati'i Illa ala dhalimin anidin, isipokuwa kwa dhalimu ambaye anayeonyesha ujeuri wake.
Naam.
Yani kuna mtu yeye kakudhulumu alafu bado anataka kuonyesha mabavu, yani kwamba yeye anaweza sana, humfanyi chochote kwa sababu ana pesa, humfanyi chochote kwa sababu serikali ipo mikononi mwake, humfanyi chochote kwa sababu vyombo vyote vile vya mahakama, vya usalama yeye anafahamiana nao. Kwa hiyo anatumia fursa hii kukunyanyasa, anatumia fursa hii kukudhalilisha, anatumia fursa hii kukunyang'anya ulichonacho, hata kukudhulumu. Katika hali ya namna hii, bwana mkubwa huyu ambaye si mwingine ni Sheikh Abdul Qadir Jilani anasema wahadharu, chukueni tahadhari, alla tad'u bihi, msifanye dua ya Saiful Qati kwa kumwombea ala dhalimin, dhalim isipokuwa ni yule dhalim aliyeanidin, kiburi na jeuri katika hali za namna hiyo. Huyo ndo mtieni adabu kwa kutumia dua Saiful Qati. Hawa madhalimu wengine wadogo wadogo hawa mkiwapiga mnamaliza mara moja katika hali ya namna moja au nyingine. Ndio maana tunasema ewe ndugu yangu, biidhnillah, chukua fursa hii ili kadhalika uweze kujisajili pamoja nasi ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake, nawe uone mazuri ya dua Saifil Qati biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini tunasema wa min masalihi Saifil Qati, na katika maslahi yanayopatikana katika dua ya Saiful Qati, anna, ya kwamba hayo maslahi yenyewe, man qara'ahu, atakayeisoma au kusomewa dua Saifil Qati kwa taratibu zake na njia zake, nini kinachotokea? La yakhdhul, hadhaliliki mtu huyu. Yani ikisomwa vizuri Saiful Qati kwa ajili yako wewe na familia yako, basi jua hamtadhalilika, hata iweje hamwezi kudhalilika. Moja, wala yughlab, na wala hawezi kushindwa mtu huyu katika jambo lolote, iwe kesi utashinda, lakini kadhalika iwe jambo lolote huwezi kushindwa, lazima utatoboa na kupita na kufika katika yale malengo ambayo unayoyaendea. Hizi ni katika fawaidi Saifil Qati, katika faida za Saifu al-Qati. Wala yuhan, lakini kadhalika wala mtu huyu hatopuuzwa. Yani mtu kwa maana ikisomwa Saiful Qati kwa ajili yako wewe na familia yako, hakuna yoyote anaweza kuwapuuza katika dunia hii. Wala yufaddah, na wala afedheheshwi mtu huyu. Yani akapatikana mtu akuja kumfedhesha, atafedheheka yeye badala ya kufedhesha wewe katika hali ya namna moja au nyingine. Ndio maana tunasema jitahidi sana ewe ndugu yangu, biidhnillah, nawe kuingia katika orodha ya watu 41 waliotoka katika mataifa mbalimbali, basi nawe ingia katika fursa hii ili mambo yaweze kwenda vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Imebaki watu wachache sana, hivyo usisubiri kesho wala baadaye, tekeleza sasa hivi ule utaratibu unaotakiwa, nawe uingie katika orodha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wala yukhza, wala hadhalilishwi huyu mtu. Hadhalilishwi, hadogoshwi kuonekana mtu mpuzi mpuzi, hapuuzwi kabisa yule ambaye itakayofanywa Saiful Qati kwa ajili yake bihaulillahi ta'ala, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa quwwatihi, na nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa natija chache nazisema sasa zinazopatikana baada ya Saiful Qati kuwa imeshambulia lakini kadhalika imetengeneza defense, kunapatikana nini? Wayuftahu lahu alkhairu walbarakatu waliqbalu wa salahu alhali. Na huyu mtu sasa baada ya kusomewa Saiful Qati katika utaratibu huo, itafunguka kwake milango ya baraka tele. Yani milango ya baraka maana yake ni nini? Unachokipata mkononi mwako kitafanya kile ulichokikusudia. Yani fedha yako inakuwa na baraka, inakuwa na neema nyingi, inakuwa na faraja nyingi, na bila shaka ina uwezo wa kufanya maendeleo makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wal iqbal, na itafunguka kwake mtu huyu kuwa makbuli inda nnas, anakubalika sana, anapendwa sana, anaheshimiwa sana, na kuwa ni mtu mwenye mvuto kwa kila mtu. Kila anayemuona Anaona mtu ile ana mvuto kwake. Basi baada ya Saiful Qati'i, hizi ndio natija ambazo zitakwenda kupatikana, wa salahul hali, na kusuluhu hali, kutengeneza hali. Kama hali yako ilikuwa ngumu sana, lakini njia za utafutaji unazo, hebu twende sambamba katika Saiful Qati'i, utakuja kuona salahul hali, kwa maana hali sasa inabadilika kutoka kuwa ngumu katika kazi unayofanya na kwenda kuwa nyepesi, kutoka kuwa ngumu katika riziki unayopata na kwenda kuwa riziki nyepesi, lakini kadhalika yenye baraka, yenye kheri, yenye hali iliyokuwa bora biidhnillah. Hizi ni miongoni mwa natija chache, miongoni mwa nataiji ambazo zinazopatikana katika dua Saifil Qati. Hivyo tunakuomba wewe ndugu yangu ambaye bado hujachukua fursa ya maksudi ya kujisajili, tutafute kwa namba hizo, tukupe utaratibu nawe ujisajili pamoja nasi. Zimebaki siku tatu tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili kuingia katika dua Saifil Qati'i biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mujarabu sana sana sana, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan ni mujarabu mno.
Sana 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 kabisa. Naam.
Tunapomwambia mtu afanye haraka sana ya kujisajili ni kitu bora sana, kwa sababu kama utahitaji, yani utakosa kuwa katika grupu la watu hawa 41, alafu ukahitaji Saiful Qati ufanyiwe peke yako, walio wengi sidhani kama wanaweza kumudu gharama.
41. Naam.
Sidhani kama wanaweza kumudu gharama, kwa sababu gharama yake ni kubwa sana, inahitaji mtu mwenye fedha haswa ndio anaweza, au mtu aliyejipanga haswa ndio anaweza akasimamia show nzima ya hii Saiful Qati.
So mchezo
Lakini kwa mazingira haya, kwa kuwa ni watu 41, ndio maana sasa zile 41 tukizikusanya ndio tunaweza tukapata sasa Saiful Qati moja, tukaweza kuimudu na kuifanya kwa utaratibu wake biidhnillahi alkarim.
moja.
Fursa ndiyo sasa, mambo yatakwenda vizuri biidhnillah insha Allah.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, umesikia leo zile faida madhubuti kabisa ambazo zinapatikana ndani ya dua hii, dua ya Saiful Qati'i, na namna ambavyo mwanadamu anaweza kwenda kumshikisha adabu madhalim, wale wadhulumishi ambao wewe umekaa zako nyumbani kwako, mtu anakuja mara ghafla, dalali kashakuja, nyumba imeuzwa, unadhulumiwa. Sasa huyu dhalim ana mambo mawili au mambo makubwa matatu ambayo Dr. Sheikh Yusuf Diwani ameyaeleza kwa ufasaha kabisa. Ameeleza kwamba jambo la kwanza, huyu ambaye amefanya kitendo hicho, mara jambo la kwanza kabisa huweza kufanya akatoweka duniani, maana yake hufa na kusambaratika kabisa katika hali za namna moja ama nyingine, au aweze kurudisha kile alichokudhulumu kwa kutaka atarudisha, kwa kutokutaka arejeshe. Hiyo ni miongoni mwa faida ambazo zinapatikana ndani ya dua hii, dua ya Saiful Qati. Hivyo ndugu yangu, hili jambo sio la kukosa. Tumedhulumiwa sana, tumechezewa sana, tumeathiriwa sana dhidi ya maadui ambao hawapendi maendeleo yetu. Sasa huu ni muda maalum, ni muda mwafaka sasa wa kuweza kumshikisha adabu adui, naye ajue kwamba alichokifanya na yeye kikimrejea, aone uzito wa yale ambayo aliyokuwa akiyafanya. Kubwa zaidi ni wewe kuchukua namba hizi unazoziona hapa ili uweze kutupigia au tuma ujumbe, tukupe utaratibu wa namna ya kuweza kujisajili nasi, ili nawe uwe ni miongoni mwa watu 41 watakaokwenda kushiriki dua hii, dua ya Saiful Qati ambayo tunataraji biidhnillah subhanahu wa ta'ala itakwenda kufanyika tarehe 20 ya mwezi huu wa 11. Maana yake tumebakiwa na siku tatu peke yake ambazo zimebaki kwa ajili ya usajili ya wale watoto wachache ambao waliobakia. Katika wale watoto wachache ambao waliobakia, na wewe jitahidi uwe miongoni mwa watu hao, ili nawe ukashuhudie makubwa na mazito yaliyojificha ndani ya dua hii ya Saiful Qati. Na biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunaona kabisa kheri, baraka, mafanikio kadhalika na madhubuti ya kinga ya miili yetu pamoja na Majumba yetu na biashara zetu inakwenda kuimarika kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nasema leo hii tumeziona faida, na hizi ni chache tu miongoni mwa faida nyingi zinazopatikana ndani ya dua hii ya Saiful Qati. Nikwambie tu endelea kuwa nasi katika vipindi vyako hivi hivi bora hapa hapa kusema Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, ili uweze kujua yale mazito mazito ambayo yanakwenda kujiri, na hasa ndani ya siku hizi tatu zilizobakia hizi, ya kwamba makubwa mno tutakwenda kuyashuhudia yanayopatikana ndani ya dua hii ya Saiful Qati. Na kikubwa, endelea kutufuatilia na jisajili pamoja nasi ili mambo yawe ni mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuambia hapa, mimi nikuage nikwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.